Hapa ni nje ya viwanja vya Benjamin Mkapa. Hapa ni Godi Yanga bwana, amekuja kutazama wana Lunyasi wanaendeleaje. Godi, vipi?
Shwari nabii.
Amani ipo kweli?
Taratibu.
Na kimya kimya.
Shairi la kimya kimya.
Nasikia giza limetanda, kwani huko kuna nini?
Nini kuna
Naam.
Hao Petros Luanda
Luanda wamemfanya nini? Jirani yetu kazalilika hapa hapa Benjamini.
kama uwapendi
Iyo unapendi makolo tuwang'onge kidogo.
taratibu akija
Tucheke nyuma huko.
kundi la kifo, kundi la kifo, kundi la kifo.
Wako kundi gumu.
Godi. Kwani kuna msiba, mbona kimya?
Eti kimya.
Mbona kimya?
Kameramani angalia kule. Kameramani angalia kule, kameramani. Wanatoka kimya.
Wale
Maswale. Kekundu kekundu.
wamefungwa, wamefungwa na yule mwovu, na yule
Hawa wamefungwa. Wamefungwa. Ndio wamekuwa. Eh bana, huu ndio mpira sasa. Tunaongelea mpira sisi wamenuna. Kwa hiyo tuangalia tumwangalie ndugu zetu kila Azam kafungwa mbili, timu tatu ni Yanga tu kaokoa taifa. Dunduka, ila kwa leo hapa ni wachambuzi. Kocha katoa Morris kamwingiza Chasa.
Morris kama cha Zambia. Hana mechi hata moja.
kaka, nilikuwa najua unajua anakuja timu nzima.
Ya Kisugu anatoka.
Sasa
Kama awe anacheza mechi kwenye mechi ya kundi la Simba awe anacheza Yanga. Mechi sisi tuna kikosi kikubwa, tuna uwezo wa kuwasaidia hawa ndugu zetu, nchi isiaibike.
bado kikosi kikubwa.
Kikubwa tu hizi jezi zao za kubandika bandua. Jezi bandika bandua.
Bandika bandua.
Majezi yani kwa sijaona niko Zanzibar. Huku Dar es Salaam nimerudi. Hayanunuliki majezi yao.
Hao unajua wanachekesha.
Bwana huyu ndio aliyekaa hadi huku.
Jezi waliozindua tofauti waliocheza nao.
Wewe njoo wewe bata. Mgeuzi yule aliyekaa hadi yule na hadi ya makava. Wewe. Wewe msema wewe. Mimi
Wewe bwana.
Wewe bwana.
Lakini Simba isha kufungwa na kufuzu. Simba isha kufungwa na kafanikiwa kufuzu kwenda robo finali.
La ovyo ovyo.
Ovyo kaka.
Jana nimeona wale wengine wametoa sare, Simba ndo wa mwisho.
Dude kubwa lime
Simba wa mwisho. Simba wa mwisho. Kwenye kundi lao.
kaka, wachambuzi wanasema Yanga yuko kwenye kundi gumu peke yake. Ndo kashinda.
Huyu bado hajacheza na Mwarabu, hajacheza na Mwarabu.
Na nasikia hapo kaka.
Ah.
Hapa
Hapa masema haya, au sio?
Sawa.
Kimya kimya, au sio?
Wanapita huko.
Mbona kiza kimetanda vilio, twende. Mbona kiza kimetanda vilio vinasikika, kuna mtu amekandwa leo amelilika. Petro di Luanda, kwa nini imefanyika?
Haya.
Mina ombeni majibu, kundi lao kuna nini?
Kundi lao ni kundi kamkumbe, makolo wanajinyea.
Kaka, leo piga hata beti moja.
Kispika. Ah, hapana. Imba shairi la kispika. Wametukimbia. Wametukimbia.
Penya penya, watakuwa.
Njoo huku, penya njoo. Njoo njoo.
Njoo njoo njoo.
Tulia hapo, jifiche.
Tulia hapo.
Wababe sana, tulia.
Godi. Godi. Walisema tumewakimbia. Majibu ya kwa nini tumewakimbia?
Tumewakimbia wajue. Ebane, tumeshapata habari, habari imekamilika na tayari wameshashona.
Nyinyi mnakosea. Hawa wamepigwa mpaka potassium chloride vyumbani na wamewafunga. Je, wasingepuliza?
Ebane, nenda kamalizane nao kwa wajiane nao. Nenda huko.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.